Ni uhali gani mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, karibu sana katika Niuweza Sport. Na katika Niuweza Sport leo utaenda kusikia habari zilizojiri katika baadhi ya viwanja hapa nchini Tanzania pamoja na tetesi za usajili. Na ikumbukwe hapo siku ya jana kulikuwa na mchezo mmoja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliowakutanisha Simba Sport Club dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting, na pia utasikia mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez amemtumia salamu afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Salamu hizo zikoje? Utapata kuzijua ni salamu gani. Mimi ni Yasin Shabani, endelea kuambatana nami hadi mwisho wa kipindi hichi. Nikianza na habari za hapa nyumbani, mtendaji mkuu wa Simba CEO Barbara Gonzalez amemwambia ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire kwamba yote ni matokeo na amempa pole kwa kupoteza mchezo wao walipokutana uwanja wa CCM Kirumba jana Juni 3 kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba na kumalizika kwa Ruvu Shooting kupokea kichapo cha mabao 3-0 ambao wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Mabao ya Simba yalifungwa na nahodha John Bocco ambaye alifunga magoli mawili pamoja na Chris Mugalu alifunga goli moja. Na mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, na sasa tunaenda kuzigeukia tetesi za usajili, tukianza na hapa klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani, ambayo inaelezwa kwamba inahitaji saini ya beki wa kulia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anachezea kunako klabu ya AC Vita Club, ambapo imesema kwamba mlinzi wa kulia wa AC Vita na timu ya taifa ya DR Congo Juma Shabani inaelezwa kuwa amefunguka kuwa yupo tayari kujiunga na wananchi wa Jangwani Young Africa ambao wapo katika mazungumzo ya mwisho kukamilisha dili lake. Beki huyo mwenye uwezo mkubwa wa kuzuia pamoja na kushambulia kwa kasi amewashawishi viongozi wa Yanga na kuanza kumfuatilia kwa ajili ya kunasa saini yake. Akizungumza na moja ya gazeti la hapa nchini moja kwa moja kutokea huko nchini Kongo, beki huyo inasemekana amekiri yupo katika mazungumzo na Yanga juu ya kujiunga na timu hiyo, ambapo amesema kwamba yupo katika mazungumzo na Yanga na kwamba amewaeleza viongozi wake anachohitaji na kusema kwamba kama Yanga watakubali basi atajiunga nao na wala hana shida, na kuongeza kuwa mpira ndiyo kila kitu kwenye maisha yake. Na sasa tunahamia katika maskani ya Azam FC wana lambalamba wa jijini huko Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa kwamba nyota wa Azam FC Ayubu Lyanga ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake Chamazi jijini Dar es Salaam. Nyota huyo ambaye ametupia jumla ya mabao 7 na pasi 2 ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho mpaka 2024. Nyota huyo alijiunga na Azam FC inayonolewa na kocha George Lwandamina akitokea klabu ya Coastal Union. Na mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, mimi ni Yasin Shabani. Kufikia hapa sina la ziada. Endelea kusubscribe channel yako ya Niuweza Online TV na pia usisahau kubonyeza au kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila zinapojitokeza.